Mtazamaji wa Global TV, tumepata nafasi nzuri kabisa ya kukutana na mlezi kiongozi, naweza nikamuita kiongozi wa vijana ama mlezi wa vijana ambaye anatoa maoni mengi ama tunasema mazungumzo mengi ambayo yanawahusu vijana na rika letu ambalo lina tunasema sasa hivi hata tukizungumzia Gen Z maana yake tunazungumzia rika hilo ambalo akitoa maneno basi yanawagusa moja kwa moja. Tupo na mlezi wetu ambaye nataka tuzungumze naye mambo mawili ama matatu ambayo ni ya msingi sana ambayo sasa hivi yanaendelea. Matukio ya mauaji yamekuwa ni mengi sana na natamani nisikie maoni yako kama kiongozi wa dini, lakini pia kiongozi ambaye unazungumza na vijana sasa hivi wanatakiwa kuzingatia nini, lakini pia unazungumziaje matukio ambayo yanatokea sasa hivi, kwa sababu matukio haya hayazingatii rika, yani yanazingatia tuseme binadamu kama binadamu, lakini pia nataka tuzungumze na rika la Gen Z kwa sababu Gen Z ndo kama wameguswa sana kuhusiana na matukio haya mauaji na vifo mbalimbali ambavyo vinatokea mara kwa mara. Karibu sana. Nimekupa wigo mpana ili uweze kuzungumza kwa nafasi kubwa zaidi. Karibu sana.
Tunapozungumza Gen Z tunazungumzia habari ya vijana ujue. Na mimi nimesema kwenye misemo yangu mingi, mojawapo nimesema utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Kwenye ulimwengu wa maswali, vijana ni wageni duniani. Wanahitaji maelekezo kuanzia na mtoto au kijana halelewi kwa wazazi. Mara nyingi wanalaumiwa wazazi, wanasema malezi mabaya. Hapana, analelewa kuanzia ngazi ya wazazi, jamii inamlea, shuleni analelewa na serikali. Wazazi wanalea, jamii inatakiwa imlinde, simuuzie bange, skanka wala unga wala nini, imlinde. Lakini pia makanisani impe ufahamu na maarifa ya kweli ya kuona ubaya. Biblia inaandika kwenye Mithali sura ya 1 mstari wa 10, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe kataa. Tuseme na hawa vijana. Wakati mwingine sisi viongozi wa dini tunafika mahali hatuzungumzi nao sana, tunawaza maisha na miradi, tunawaza fedha tu zaidi, na ukisema hivi wanakutukana. Tumeanza kutukanana wenyewe, unajua. Na mimi ndio maana nikasema kiongozi wa dini, vijana wakinitukana, mimi nakaa na vijana wa dawa za kulevya na taasisi ya changamoto ya afya ya akili. Mimi katibu wa kituo cha msaada wa kisheria Bob Leo na wakili msomi Silayo. Mimi mlezi wa taasisi kama 19 Tanzania. Wakinitukana hawa vijana sipati shida. Hawa wanahitaji maelekezo. Lakini kiongozi wa kanisa asimame madhabahuni anitukane, nikasema wewe naruka naye watu wakakasirika. Maana hana akili ujue. Kiongozi wa kanisa atengeneze matusi, hata watu aniiteje, una hekima sawa, wewe utakavyoniita. Lakini kijana hawa wala unga wala ngada wala ndumu wakinitukana nasonga mbele, wanahitaji kufahamishwa na kuelekezwa. Ukiona kuna mambo mengi tumefeli hata kanisa kuwabadilisha, maana wapokea rushwa, wauaji wako kwenye makanisa, wako kwenye nyumba zetu za ibada. Ukiona hayo mambo yanaendelea, kuna mahali hatupo sawa kwenye mafundisho na maelekezo. Kuna mahali hawalindwi na jamii, jamii inawauzia unga na bange. Kuna mahali kwenye vyuo na shule hawatii elimu na maarifa na maadili. Mimi ni mjumbe wa kamati ya maadili ya wilaya ya Kinondoni. Mimi najenga sober house kibao huko ya kukaa na vijana wa dawa za kulevya. Nawapokea kila siku, mmoja wawili kila siku. Mimi na mgahawa wa vijana wa dawa za kulevya unaitwa Ugali Jeru Mboga Kwenu. Kuishi na hawa vijana mimi sipati shida, wananiibia, wananitukana, naenda mahabusu sipati tabu. Lakini ukiona sasa patakatifu panaharibika, na Biblia inaandika chukizo linaanzia la uharibifu linaanzia patakatifu. Viongozi wa dini wanatukanana, hiyo ni hatari kubwa. Badala ya kuhangaika na vijana, tuhangaike na viongozi wa dini, tuhangaike na wazazi, tuseme nao na jamii iliyomomonyoka imeharibika, haina maadili. Maana kijana ni bidhaa iliyotoka kwenye kiwanda cha wazazi, iliyotoka kwenye kiwanda cha jamii. Kwa hiyo vijana hawana shida yote, wa vijana hawana shida, hawa ni wageni duniani. Shida ipo kwa jamii, shida ipo kwa viongozi wa dini, shida ipo kwa viongozi wa walimu vyuoni na kwenye shule za msingi na sekondari. Huko ndio kwenye shida. Wakati mwingine tunakwepa lawama, tunawalaumu vijana. Vijana hawa ni wageni, na hawa kama matokeo ya mauaji yakitokea, maana yake hakuna nafasi ya Mungu tena mioyoni mwao. Hatujawapandikizia nafasi ya Mungu, ni kufeli na tunahitaji toba. Kama viongozi wa dini wote tunahitaji toba. Kwa nini mauaji yaendelee wakati watu hao wanatoka makanisani? Wengi baadhi yao wanatoka kwa nyumba za ibada, hata kama sio kanisa. Mauaji kwa nini yaendelee? Tafsiri yake nafasi ya Mungu haipo. Mimi akitumia dawa za kulevya kijana sio shida, akiwa mbakaji sio shida, akiwa mlevi sio shida. Shida nafasi ya Mungu haipo. Kukiwa na nafasi ya Mungu hawezi kufanya hivyo. Hawezi. Kwa hiyo mimi nahitaji sana tutoe mafundisho ibadani, tujali vijana kwenye nyumba za ibada.
Lakini pia jamii iwalinde watoto wetu, vijana wetu, wasiwauzie bange na dawa za kulevya. Hii skanka SK saizi ni balaa tupu, zinawaathiri.
Ndio zinazowaathiri sana.
Ukivuta ile skanka akili inarudi miguuni. Hata kama risasi inalia unafikiri gitaa, unaenda kuangalia, akili yote inarudi miguuni. Mimi ninao. Kwa hiyo ni hatari sana. Hawa jamii walinde na serikali ilinde watoto wetu.
Ndio.
Lakini pia shuleni wasiingize tu elimu ya taaluma, wanasema stadi za maisha no, na maadili. Mbona wao wa JKT wanatulia? Mnazungumza nao ma lecturer wa university wanasema sisi tunafundisha stadi za maisha, stadi za maisha bila nidhamu, stadi za maisha bila maadili, tupandikize na maadili kule. Kwa hiyo wasiwalaumu wazazi, wasiwalaumu vijana. Mmomonyoko wa jamii makanisani, wakati mwingine tunawaza tu sadaka na kujenga majengo ya vitega uchumi, tumewaacha vijana wanaangamia. Na vijana wa leo sio wa zamani, vijana leo wana akili, vijana leo wamekwenda shule. Mwaka 1974 mimi niko hapa Pugu, kakangu amefaulu Minaki Sekondari mwaka 74. Wana aliomaliza form 4 miaka ile ni wachache sana. Baba yangu alifundisha shule mwaka 1910, imefaulisha darasa saba kwa mara ya kwanza 1978. Baada ya miaka 68 ndio amefaulu darasa kwenda form 1. Miaka yote kufuta ujinga. Leo vijana wamekwenda shule hawa na dunia imekuwa kijiji. Wanahitaji tuwasaidie badala ya kuwalaumu, badala ya kuwachoma moto na kuwaua. Wale wafanya rodi ni wapigania uhuru wa kiuchumi, hali ngumu ya maisha. Tunavuna tulichopanda, wanabeba panga ili mgawane. Wao bwana wafanya porojo na siasa, hapana. Wanabeba panga mgawane. Mimi nimeishi maisha na vijana wa majambazi, nimeishi nao hapa Pugu. Niko hapa. Uliza hapo mnadani akina Baraza, akina Marehemu, akina Sisco majambazi sugu, niko akina Marehemu Degela Pwani, nimeishi nao. Wapigania uhuru wa kiuchumi. Kazi hakuna cha kufanya, fursa hazipo. Vijana wanataka kazi, kama hivyo umebeba kamera, umebeba mic, unatafuta kazi. Tuwatie moyo kusonga mbele. Mafedha mengi ya makanisani tungewasaidia vijana kusonga mbele. Tunawakopesha wanasonga mbele. Mikopo kwa ajili ya vijana haionekani. Wakati mwingine tunapiga porojo, tunatengeneza kizazi cha hatari mno. Mtu amesoma, hana kazi, umempeleka JKT mafunzo ya ukakamavu, hana mke. Alafu mimi kwa mara ya kwanza nimeona homeless Marekani, watu wanalala nje, lakini leo wako homeless. Kule Kariakoo watu wamelala nje, watu wanapita tu wanawaangalia. Huyu mtu hana mke, amesoma, hana kazi, hana mtoto, hana pa kukaa. Huyu ni mtu kweli? Huyu potelea mbali. Ukishafika mahali papotelea mbali. Mimi wananifuata vijana, ndugu mtangazaji, wananiambia na hili ni heri utupeleke soba, kama sio soba tupeleke jela Segerea. Na hiyo ni heri tukalale Mchongomani, wanasema hoteli ya serikali.
Chakula cha bure.
Ile mfuru ya Segerea ile chakula kile anakiona ni heri. Na huko ameumia mguu, hana pa kulala, mvua ikinyesha ni hatari. Mimi mgawa wangu ule wa Galijero mboga kwenu ulikuwa hata hujatengenezwa, walikuwa wanalala hapo, ndio nyumba yao. Hana kazi, amekwenda shule, amepelekwa JKT kwenye ukakamavu, ni hatari ujue. Hana mke, hana mtoto, hana pa kulala. Huyu hata mbwa ana nafuu, mbwa anafugwa kwa mtu anapo pa kulala, yeye hana nafuu. Huyu ni mtu anaitwa potelea mbali, lolote linalotokea hajali huyu. Sasa lazima tutengeneze mazingira mazuri badala ya kuwalaumu vijana. Kwenye nyumba za ibada utengeneze mazingira mazuri. Kanisa la kwanza litengeneza SACCOS kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4 na ya 5. Watu wawe sawa wote. Kanisa la kwanza. Sasa hizi mchungaji kila kitu anacho, bonge la gari la fahari. Mchungaji ana kila kitu, waumini hoi, utafikiri ameruhusiwa hospitali. Maisha gani hayo? Waumini wako hoi.
Kuna makala moja hivi inaendelea Global TV na kuna kijana mmoja alimchinja mke wake, alimkatakata na akamtupa. Hayo ni baadhi ya matukio ambayo ni hai kwa sababu pia Global TV tunayarusha moja kwa moja. Natamani kusikia wito wako kwa watu ambao wapo katika ndoa, lakini pia watu ambao wanapitia kwenye situation kama hizo, inawezekana wapo kwenye ndoa, mahusiano na vitu kama hivyo. Unawashauri nini kama mlezi wa vijana, lakini pia mlezi wa watu wa kada mbalimbali, kwa maana yani hapa siangalii rika, tuseme tu binadamu wa kawaida. Karibu sana.
Tatizo letu kubwa sisi, Biblia inasema kwenye Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza, apendaye mafundisho hupenda maarifa.
Ndio.
Na kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 10, ni heri maarifa na busara kuliko fedha na dhahabu. Mimi nimechimba dhahabu Chunya, sasa maini Makongolosi Matunda, nimechimba dhahabu, nimechimba Tanzanite Arusha.
Ndio.
Hapa tunachotakiwa ni mafundisho ya familia tangu awali. Hao vijana hawafundishwi mafundisho ya familia kwamba mnapooana mnaishi watu wawili na kila mtu ana mtazamo wake wa safari ya maisha, tusigombane. Unaona? Sasa haya mafundisho hayapo ya familia. Tunafundisha zaidi afaulu, apate cheti, awe profesa. Mafundisho zaidi apate kazi, lakini mafundisho ya familia ambacho ndio kiwanda. Polisi ametoka kwenye kiwanda cha familia, daktari ametoka kiwanda cha familia. Haya mafundisho hayapo, na hii ni tabu kubwa sana. Mtu anaoa kwa ajili ya kuna aina nne za mihemuko. Kuna mihemuko ya uzinduzi tu ya kustua, Sio wa kuoa. Na mtu akisua nafikiri ndio wanaoana. Kuna mihemuko ya kusaidiana kazi tu. Kwa hiyo lazima mafundisho haya yawepo sana. Kule zamani watu walifundishwa mno habari ya familia, watu wakaona mafundisho ya ovyo, jando na unyago, mafundisho ya kijinga, wakaleta mafundisho ya Kiingereza kitchen party. Wakiita kitchen party wanafikiri ndio yametoka mbinguni. Kitchen party yenyewe siku moja. Ng'ombe ananenepa mnadani. Siku moja mtu anawaza demu wake, kiatu amekopa, atakusikiliza kweli? Au big party, hakusikilizi.
Ana mikopo ya harusi.
Kwa hiyo ana mikopo ya harusi. Mtu mmoja alikopa mpaka kiatu alichovaa. Atakusikiliza? Inahitajika pale wanapoingia balehe, pale pale wapate mafundisho ya familia, kuanzia ngazi ya familia, makanisani au misikitini, kwenye nyumba za ibada, watengenezwe mafundisho ya familia kwamba mimi na taasisi ya changamoto ya afya ya akili. Kuua, kupigana, kutukanana ni mkwamo wa akili kutatua mambo kwa usahihi. Ukiona mtu anaua ni mkwamo wa akili. Mwanadamu ana wazimu. Tunataka wanasayansi wanasema kila mtu ni kichaa. Na Bible inasema hivyo hivyo kwenye Mhubiri sura ya 9 ule mstari wa 3, moyoni mwa mwanadamu mna wazimu wa maovu. Ukitaka uone wazimu wangu nitemee mate. Nasahau kila kitu, wazimu unakuja. Kwa hiyo tunatuliza wazimu kwa mafundisho. Nilichopoteza ni mafundisho ya kutosha. Unaenda vyuo vikuu miaka 18 wanasema mtu mzima tayari anajitegemea. 18 anajitegemea vipi? Huyu ni mgeni. Na amepewa na bumu, ana hela, wewe yuko huru. Anakutana na mwenzio miemuko wa uzinduzi tu wa kustua hujui. Uzinduzi wa albamu. Hajui kama mke ana thamani au mume ana thamani. Wanasemezana maneno ya ovyo mabaya yanayoleta mauaji mara nyingi ni maneno. Biblia inaandika kwenye Mithali sura ya 15 mstari wa kwanza, jawabu la upole hugeuza hasira, neno liumizalo huchochea ghadhabu. Mstari wa 4, ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Ile Mithali sura ya 16 mstari wa 24, neno lipendezalo ni kama sega la asali. Sasa hao wananeneana mabaya na mtu ana wazimu, nafasi ya Mungu haimo moyoni mwake, anatokea kuua. Kuna nafasi ya shetani tu. Inahitajika sasa tukazanie sana kuanzia ngazi ya familia, mafundisho ya kimungu, mafundisho ya maarifa ya kifamilia na nyumba za ibada na kwenye shule watengeneze mtaala kabisa juu ya familia. Mtu atengenezwe kwamba mnapooana mnakuwa watu wawili, mna safari ya watu wawili, lakini sio kwamba kila mtu ana mawazo yatafanana, kila mtu ana mawazo yake. Muelewane, kuelewana, kutokuelewana, msonge mbele. Kwa hiyo kuchinja au kuua mtu au kupigana ni mkwamo wa akili. Ni changamoto ya afya ya akili. Mimi nawashauri, sio mimi, vijana mara nyingi naweka kando sana hivi viwanda hivi, familia, hiki kiwanda cha jamii, hiki kiwanda cha shule, hiki kiwanda cha ulinzi wa serikali. Sasa hivi bangi inavutwa kama sigara ya kawaida, skanka kama sigara ya kawaida, yani kama kawaida, na hakuna bange mbaya kama skanka, kama kawaida. Na jamii inatazama. Mtu mmoja anauza bange, kuna watu wako kitongoji kina watu 500 wanamtazama tu, alafu wanalalamika. Hao wakishakula bangi wanaenda wapi? Ndio wanakuwa panya road. Nyinyi mmetazama, mnavuna mlichopanda, utavuna ulichopanda. Ndio tunavuna ulichopanda sasa. Tutagawana. Wachawali wana changamoto, wapigania uhuru wa uchumi, wanabeba panga, wanasonga mbele. Anataka kuoa, hela hana. Ameoa huko ana hasira, ana msongo, mwanamke anamchanganya, anachinja huyo. Unaona? Yaani anatembea na msongo, anataka kuoa, mane hakuna. Na maisha ya leo, kitoto kidogo kinasoma shule, utafikiri kinasoma nini Nairobi University. Gharama.
Mamilioni ya pesa.
Ukimpeleka shule ya kubeba begi na fagio, mtoto anagoma. Hizi shule za kawaida hizi. Watoto 200 darasa moja hawataki. Na unataka sasa hiyo mtu anatembea, hawa wanaochinjana wanatembea na changamoto ya afya ya akili. Wanatembea na sonona. Kuchinja au kuuana au kupigana ni tokeo la mwisho sana. Nini chanzo chake? Kuna sonona sana. Vijana wanaishi na depression sana. Maisha yao kwanza, wana elimu, kiwango cha mshahara hakifanani na elimu yao, maisha wanayoishi hayafanani na elimu yao, matarajio yao vijana hayapo kama zamani, na hatujabadilisha mtazamo kwamba kijana ajiajiri. Anajiajiri vipi? Ana mtaji kutoka wapi? Mimi na mtoto pale miaka amemaliza masters miaka 27 yuko nyumbani. Mafahali wawili hawaishi zizi moja, mtagombana kila wakati. Pale anatembea na mke wake kichwani, anatembea na gari yake na nyumba yake kichwani. Pale nyumbani sio kwake, saa zote ana hasira. Safari ya maisha haieleweki, anataka hela, anakutana na wenziwe, kuna mademu wenziwe ananunulia vitu, yeye amekaa kimya, anajiona mnyonge, kanisani haendi, sadaka kibao, mnazunguka kama roundabout, naye ana buku mbili tu, anatoa buku ya kwanza mbili, ya pili anaona aibu, haendi. Tutengeneze mazingira mazuri. Hawa vijana wapendi kanisa, anaendaje sadaka kibao namna hiyo, naye ana buku mbili.
Anaona aibu, ndio mwisho anaanza kuendesha bodaboda. Basi maisha yako hivyo. Na sasa bodaboda sawa ni kazi, lakini iwe ya ziada.
Mimi napenda kukuita mwalimu. Uliandika kitu kwamba vijana watengenezewe eneo wao wanaenda kutukana. Ulimaanisha nini hicho kitu? Maana kidogo nilitazama kile kitu lakini sikuelewa, nikasema kwa sababu nimepata nafasi ya kuzungumza na wewe, naomba kidogo tupate ufafanuzi. Vijana watengenezewe ama watu watengenezewe eneo wao wanapelekwa, wanabebwa na gari, wanapelekwa, wanaenda wanatukana, afu wanarudishwa. Ulimaanisha nini?
Mtu akitukana ametoa uchungu wake. Hivi hivi ukimwacha asitukane. Mimi unatukanwa sana. Hata juzi wamenitukana mimi nacheka tu. Hakuna jambo jipya. Yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Anaandika Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 8. Lolote linalotendeka duniani ni uchovu mtupu. Jicho halishibi kuona, sikio halikinai kusikia. Anaandika kwenye Ayubu sura ya 21 mstari wa 25. Upo uchungu ambao unatengeneza mauti. Anaandika kwenye Mhubiri sura ya 7 mstari wa 26. Upo ulio na uchungu kuliko mauti. Anaandika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56. Uchungu wa mauti ni dhambi. Kwa mimi nilisema jamani, mnawazuia bure wanaotukana, hiyo ni sehemu yao ya maisha kutoa maumivu yao. Kwa hiyo watengenezeni mahali pa kutukana, mwatengenezee kama kamgahawa. Ziko nchi zimeruhusu namna watu waenda kutukana mpaka anachoka. Ziko nchi watu waenda kucheza bila nguo ili wapate furaha yao, na wanaume zao wanawasindikiza. Wale wako mkumbatio, utaona cha moto.
Wakimaliza wanarudi nyumbani.
Wakimaliza wanaondoka. Ziko nchi wanaume waenda kucheza bila nguo, angalia mwanaume anacheza bila nguo, wanashindana muziki, alafu wanarudi nyumbani. Kwa hiyo wawatengenezee sehemu maalum ili wapone. Hawa wana changamoto ya afya ya akili. Kutokana na siku zote ni mkwamo wa akili. Mimi ninayo taasisi hiyo na vipimo vyake, kimojawapo ni kutukana watu bila sababu. Unamtukana mtu kwenye television, yaani umeniona kwenye television unanitukana, una akili kweli? Mimi naelewa. Na mtu anasema mzee umetusaliti. Nimekusaliti mimi mchumbako? Nimekusaliti kutokana na jambo gani la pamoja? Sasa mzee anakula bangi, huyu anakula unga. Sasa lazima tuzibizane hivyo. Mimi nilikuwa na lengo hilo, wakaondoe uchungu, wapelekwe kule wakatukane, serikali isihangaike nao. Maeneo maalum wanatukana na sehemu za kama mimi nilicheza boxing, mjue unapiga punch bag, ile hamu ya kupiga mpaka inaisha. Jeb jeb hapa kati, left huku, unapiga mpaka unakuwa hoi, ile hamu ya kupigana inaisha. Unarudi
Lakini ukirudi nyumbani umepoa.
na umepoa. Na kama hakuna punching bag mnacheza sparring partner, unapigwa ile kupasuka mdomo, kuvimba vinundunundu, ndo unaona amani ile kupigwa pigwa, maana una rosto ya kupigwa, una rosto ya kutukana.
Kikubwa amani.
Wengine kutukana ni arosto, ujue babu yake cha matusi, bibi yake cha matusi, mjomba cha matusi, naye anarithi. Wenzao anarithi ng'ombe, anarithi matusi. Mwacheni akatukane, ndio kwa maana yangu, ili aondoe uchungu wake. Katika mtu ambaye natukanwa mimi, nilipoenda kwenye mkutano wa CCM pale wapi, Tanganyika Packers, kwenye uzinduzi, kuanzia pale nikabeba matusi ndani na nje, wakasema huyu chawa wa CCM. Hata ukiwaambia tuchangishane najenga soba Kibaha, wanasema akuchangie rais wako Samia. Sipati hata senti 5 CCM, ila wananipambikiza matusi, we chawa chawa. Mimi na chawa wa nani? Mimi naenda popote, hata mochwari naenda kuomba. Marehemu anasikia asikii, mimi naomba. Mimi ni mchungaji, Biblia inasema waombeni wanaowaudhi, wapendeni adui zenu. Hata kama siwapendi, kuomba ni sehemu yangu. Kwa hiyo kuna watu wameumbwa kutukana, wamerithi kutukana, waruhusuni, wajengeni sehemu maalum kutukana klabu, iandikeni hivyo, kutukana klabu. Wakatukanane, watukane, jioni mnawapakia kwenye magari mnawarudisha pale, watakula chips, watakula soda, pizza, sausage, wanatafuna wanarudi. Ile uchungu wao uishe. Mwingine kama hajatukana anaweza akafa. Kuna watu kwenye mitandao wanajiandaa kutukana watu. Kwa hiyo ili wasife, tuwaruhusu wakatukane. Mimi nawaruhusu watukane na nawaandikia baadaye nitukane tena. Mimi napenda kutukanwa. Siku nyingine namwamsha mtu mpaka saa 9 usiku, wewe umesahau kunitukana. Anasema mzee kichaa, unakula bange. Sasa ulitaka nini? Wewe mimi unijui, mimi sio mchumba wako. Unataka unipangie pa kwenda? Wakunipangia pa kwenda mke wangu Dr. Rose. Sasa mimi na Rose wengi. Hata hivyo ukizungumza anasema huyu hakuwa mchungaji. Huko nyuma alikuwa na mambo mabaya. Kweli huko nyuma nilikuwa na mambo mabaya kama Paulo. Mlaumu Paulo. Mtu unaamka unanitukana tu kwenye madhabahu kweli. Sasa mbona Biblia imesema watu? Mbona Daudi ametukana? Daudi angekuwa hai ungemtukana? Biblia iliandikwa baada ya miaka 1000 baada ya kufa. Mfalme mtukane. Wewe utamtukana Daudi, unamjua Daudi? Muulize Nathan alienda kwa busara, Nabii Nathan. Alienda kumtolea mfano na kumtangaza kwenye jamii. Wewe unasimama kwenye maiki unatangaza kama mbea, alafu useme mbona Daudi alitukanwa? Umtukane Daudi akiwa angekuwepo? Au machifu watukane, wewe umtukane Daudi? Au Idi Amin wakati yupo hai, wewe unaweza kumtukana Idi Amin Uganda? Wewe bwana.
Hao wanasoma Biblia hapo wanatudanganya kama vile hatujui. Mbona Daudi ameandikwa humu? Amechukua mke wa jemedali wake Uria. Angekuwa hai usingemwambia we mfalme. Wafalme wa Israeli wewe unaweza ukasema. Awaulize kina Nabali walichokiona cha moto. Alikuwa anajipanga akafanya nini? Auangamize ukoo mzima ule. Hayo wao wanatudanganya. Mbona watu walisemwa kwenye Biblia? Walisemwa baada ya kufa.
Lakini wakiwa hai,
Wakiwa hai utajaribu wapi wewe? Daudi unamjua aliyekaba simba? Roba, utamsema? Alimpiga roba simba na dubu, utamsema wewe? Wewe aitaka kwenda kukifuta kijiji kizima. Kwa hiyo mimi nasema hawa wanaoamka na kutukana pamoja na viongozi wa dini, serikali waandalie mahali. Kama hawana maeneo mix lao yapo maeneo huko. Nitazungumza na mkuu wa wilaya Magoti, rafiki yangu kwa wilaya Mheshimiwa Magoti DC, atuandalie sehemu huko. Wewe wapi mbali huko Marui, sehemu nzuri wapelekwe huko Kutukana Club. Au Kutukana FC. Ehe, tunaandika Kutukana FC, chama cha matusi. Na hivi ninavyosema leo watanitukana sana leo. Umeona mzee anakula bangi huyu na mateja wake anakula ndumu. Nikasema kama mchungaji, nabii au mtume unanitukana uko da. Mimi teja akinitukana sina shida. Mateja ananibiaga mpaka milioni 2. Napelekwa polisi na wao nalala mchongomani. Wala sijali. Lakini mchungaji, nabii au mtume unanitukana, alafu huyo unahitaji ufundishwe, upigwe hapa kati left huku ulale, uelewe. Wakati umefumba macho baba hapo hapo tata, una ili uwe na akili. Wewe ufundishe hawa vijana wanaotukana, sio wewe tena utukane. Ukiwa mbali umejificha Zambia au Malawi, mimi nitakuacha. Lakini uko hapa nakutafuta. Tukufundisha adabu. Unalala pale ndio utakuwa na akili. Nasema huyo ndio alivyo mtu wa kale, mtu wa kale, tusichokozane. Biblia imeandika tusichokozane.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.